Sasa hivi Simba ni timu ambayo ikiingia group stage, hata kama umpangie Al Ahly, mchukue Mamelodi, mchukue Raja, afu na Simba, Simba itatoboa, wengine watabaki. Kwa hiyo Yanga asijidanganye kwamba eti kwenye kundi aletewe Simba halafu eti achukue pointi 6. Ninakueleza Kasuga, kama tutapangwa kundi moja na Yanga, kama tutapangwa kundi moja na Yanga, ikitokea tumepangwa kundi moja, sisi Simba tuna pointi 6, tunachukua pointi 3 za wengine, tunatafuta pointi moja ya sare, biashara imekwisha.
Ni kipigo tu.
Hiyo ndio mikakati.
Pointi 10 hizo.
Pointi 10. Kwa sababu ukimuuliza mwana Yanga ili uvuke kwenye kundi unahitaji pointi ngapi wala hajui.
6 kwa Yanga.
Lakini Simba tunajua ili uvuke kwenye kundi lako unahitaji pointi 10. Pointi 6 za Yanga, pointi 3 za mwingine, sare moja inatosha.
Una
Tumeshapenya.
Nimemsikiliza.
uchambuzi?
Labda nimpe fact.
Ongea mechi yako, usinielezee mimi.
Sawa. Yanga hii anayoizungumza, Yanga ya kimataifa, Yanga ambayo imefika fainali, Yanga ambayo imepata matokeo mazuri. Ukiangalia tathmini yetu ya msimu uliopita katika kombe la shirikisho, Yanga ndo timu ambayo imekusanya pointi nyingi kuliko timu nyingine. Ni Yanga ambayo imeshinda viwanja vya away mara nyingi kuliko timu nyingi.
Na pointi 20.
Kwa hiyo Ali Kamwe anaposema kwamba tunamhitaji huyu kule kimataifa, so huku kule kimataifa, anamaanisha na ukweli upo. Yanga imeenda kupiga mpira mkubwa siku ya fainali nyumbani kwa wale Waarabu. Waarabu wale wanatoka wanaenda kumfunga Al Ahly. Unasema Yanga unaichukulia poa kwa namna gani? Kwa hiyo mimi nimwambie ndugu yangu Mjata kaongea kwa hasira sana. Na anasema kwenye mambo ya kuendesha kimfumo wameanza wao, sisi tumeiga. Sisi tumefanikiwa. Ila wao bado wamebaki pale pale. Ndio maana siku zote wanasemaje?
Okay, kabla ya kupata break.
Mmefanikiwa kwenye lipi? Mwekezaji wenu nani? Tutarajie mwekezaji wenu. Mmefanikiwa kwenye lipi?
Hawa sababu hajamaliza mchakato.
Sasa ndio wajue
Movic,
Naam.
kwamba bado. Sasa mtarajia kwenye nini?
tutapata break. Kwa nini kile mnavyozungumza lazima muipanie sana Simba?
Sisi unajua, labda nikupe mfano halisi. Kati ya hawa wasemaji wawili, na ninakupa research, kati ya Ali Kamwe na yule mwingine kispika. Hawa wasemaji, msemaji wa Simba anaizungumzia sana Yanga kuliko Yanga kuizungumzia Simba. Na mfano upo katika Simba Day, nani alikuwa anarusha madongo sana? Angalia safari yetu ambayo sisi tumekusanya magari 20, tumeenda Rwanda, wao na gari moja ambalo wamepakiana humo kuku, mchele, kila kitu. Ila muda wote akipiga simu, sisi tunaenda Zambia, hao wengine sio wameenda wapi, sio nini? Kwa hiyo vitu viwili tofauti ndugu yangu.
Bana, tuna